Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Agosti 16 mwaka 2023, Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Ameteua Bwana Ali Aman Karavina kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Reli Tanzania. Amemteua Profesa Sifuni Ernest Mchome kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani VETA. Uteuzi huu unaanza mara moja. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus. Aidha, katika wakati mwingine, Rais Dr. Samia amepangia vituo vya kazi mabalozi watatu na amebadilisha kituo cha kazi balozi mmoja kama ifuatavyo. Mabalozi waliopangiwa vituo vya kazi: 1. Balozi Khamis Musa Omari kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini China. Bwana Omari anachukua nafasi ya Balozi Bwelwa Brighton Kairuki ambaye amehamishiwa London, Uingereza. 2. Balozi Kiza Chacha Waitara kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Namibia. Bwana Waitara anachukua nafasi ya Balozi Dr. Modestus Kipilimba ambaye amestaafu. 3. Balozi Dr. Bernard Yohana Kibese kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kenya. Balozi Kibese anachukua nafasi ya Balozi Dr. John Steven Simbachawene ambaye amehamishiwa Kampala, Uganda. Balozi aliyehamishiwa kituo cha kazi ni mmoja ambaye ni Balozi Bwelwa Brighton Kairuki, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Uingereza. Balozi Kairuki anachukua nafasi ya Balozi Dr. Asha Rose Migiro ambaye amemaliza mkataba wake. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus. Nikusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.